Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni siku njema pekee ambayo Mungu ametujalia tukaona neema zake na mkono wake ulio hodari. Haleluya. Nami natamani tukajifunze umuhimu wa kukaribia kiti cha toba. Haleluya. Kwamba toba ina umuhimu gani katika maisha yetu ili tukifikie malengo yale ambayo Mungu ametupigania. Amen. Tukisoma katika kitabu cha Waibrania 4:16 anasema basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Kumbe tukiwa kwenye makosa wakati wa mahitaji yetu, hata kama ungeomba vipi, Mungu hawezi kusikia maombi yetu. Kwa ni namna gani sasa ili ufikie hatima yako na katika mahitaji yako, nini kitakusaidia? Kitakachokusaidia ni rehema ambayo Mungu anakupa wakati unamuomba toba, unatubia, unaungama dhambi zako, kwa maana kwamba unajutia na kuungama dhambi zako kwamba sintorudia, au uliiba, ulimshuhudia uongo, ulimsingizia mwenzako akafungwa jela, ulishuhudia matendo ambayo sio macho yako, lakini ulimsababisha mwenzako akafungwa. Kwa hivyo vitu vinafanya wakati una uhitaji muhimu katika maisha yako, wakati upo kwenye maombi huwezi ukajibiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hayo maombi unapomuomba Mungu, mikono yako umetenga kitu kizito mbele ya Mungu, kwamba wakati unamuomba Mungu kuna kizuizi, ule uovu uko mbele ya Mungu, unamkumbusha kwamba huyo mtu hayuko sawa, kuna kitu hakiko sawa mbele zake. Kwa hiyo inabidi utubu. Wakati unatubu, una uhakika kwa ujasiri kwamba hichi kitu kiko kwenye moyo wangu kimenizuia. Kwa hiyo inabidi utubu kwa ujasiri ili upewe rehema. Kumbuka rehema, kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji sio tu kuvaa, mahitaji sio tu kunywa, mahitaji sio tu kulala. Kumbuka hata mwenye vifungo anavaa, hata mwenye dhambi anavaa, anakula, anakunywa. Kwa hivyo vitu havijitoshelezi, kwa sababu kama kiroho hujavaa, haujanywa, haujala kiroho, huwezi kufikia hatima yako. Kwa hiyo unapopendeza, hakikisha na kwenye nafsi yako na rohoni umependeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana, vitu ambavyo Mkristo anatakiwa kujua kwamba sio tu sasa nimekula zangu nimeshiba. Mahitaji yako tu ya kila siku tunaita common shelters of humans doesn't matter. Kinacho matter kama Mkristo ambaye wewe umeuishwa upya, umekuwa kiumbe kipya tena katika Kristo, basi kiroho unatakiwa uko safi, kwani anaposema jiosheni nafsi zenu, takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na enyi wenye nia mbili. Kumbe ukiwa na vitu viwili, kuna vitu havikawi, haviwi, kwamba unatakiwa uwe na nia moja, ninampenda Mungu, sio unampenda Mungu huku unampenda unapenda ushirikina, haviendani. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tujue kama Kristo ili tuwe na nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa neema, kiti cha neema kwa ujasiri.